Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, unakuambia kwamba ukipenda kile ambacho unakifanya utakifanya kwa ubora zaidi, alafu utawashangaza watu ambao walitamani kuona zile hatua zako zikirudi nyuma. End of the time, hatua zinazidi kupasua anga. Bana, mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Hapa naitwa Gangana Info Channel, chimbo mob tu ambapo tunakuletea yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini hatuachilii tu mbali kuhusiana na zile ambazo zina trending kupitia mitandao ya kijamii. Tunadondoka ndichi. Yaani tunaingia mtaa kwa mtaa, tunakuletea zile exclusive interview kutoka kwa watu mbalimbali. Lengo letu ni moja tu, kuletea zile talent ambazo zinapatikana kitaa. Na leo nime step in mitaa ambayo anapatikana Mizzyboy, moja kati ya mwamba ambaye ana kijiji chake kupitia mitandao ya kijamii. Unajua hii kijiji kakipataje hapa kupitia mitandao ya kijamii? Ni ngumu sana mwanangu kuchukua kijiji cha watu kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu watu wana mambo yao kichwani. Yaani apoteze time wa kufollow tu bila jambo lolote la kumstusha inakuwa ni sio kitu rahisi. Sasa Mizzyboy mwanangu mshikaji anapita na zile cover za wasanii na anafanya poa sana. Tukaona sio mbaya, ngoja tu step in mitaa yake ili tupige naye story mbili tatu. Lakini ukiachilia mbali zile story mwanangu, hapa nataka kufahamu bwana, zile cover ambazo anapiga, je, ni kweli ama mshikaji ana edit? Leo niko mtaani kwake hapa, tutakwenda kufahamu kinaga ubaga ni kweli ama mwenetu anatueditia afu atupostia kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, inakuwaje mwanangu?
Kama ka
Unyama ni mwingi.
ya unyama ni mwingi zaidi.
Okay, sawa bwana, tujitambulishe kwa wale ambao hatufahamu kupitia Gangana Info Channel majina yetu.
Jina langu natumia Mizzyboy, YouTube, TikTok, Instagram, Facebook na Boomplay. Ukienda pia kuna kazi yetu pia tumesha upload sasa hivi inaitwa Tafadhali. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameipokea vizuri pia. Kwa hiyo imeenda kiujumla, niwashukuru sana mashabiki zangu wote ambao wananisupport. Ya, sina mengi ya kusema.
Okay, sawa, moja ya jambo ambalo limetufanya leo Gangana Info Channel tukastep ni mitaa yako ni kutokana na ule unyama ambao unaufanya kupitia mitandao ya kijamii. Umekuwa ni mtu ambaye unapita na zile cover mwenyewe. For the first time nakutana na ile kitu mwanangu, nilitamani kufahamu huyu Mizzyboy anapatikana kitaa gani. That's why nikasema ngoja nichukue phone nikucheki. Mwanangu, tumefika mitaa yako hapa. Hivi zile idea ama ile idea ya kupita na cover lakini unazifanya perfect sana, ilikuwaje hii idea?
Hii idea bwana, nimeshirikiana sana na washikaji zangu. Kwanza nishafanya sana nyimbo zangu ikafikia zikawa haziendi. The way hao washikaji zangu ambao niko nao walishanipaga sana idea, nilikuwa naimba sana nyimbo za watu katika mazingira yetu haya ya kufanya fanya kazi za mboga mboga kama hivi. Wakaniambia kwa nini mwanangu sio unafanya kitu? So kweli nikajaribu. Ngoma likatiki, nilianza na nyimbo moja inaitwa Jeshi ya Harmonize. Kweli ikapenya.
Okay, sasa tunaweza tukalikumbuka ile goma la jeshi afu tukapita nalo hapa.
Sometimes what you dream can be receiving, na huwezi kuvuna usichokipanda. Thanks God for giving. Geto sikuwa na umeme wala kebo, jinsi moja t-shirt na yebo, eti leo na miliki rebo rebo, Mizzyboy rebo. Siku zote kisichokuua kitakufanya uwe ngangari, hata mwanga huwezi kumjua, so ishi nao kwa tahadhari. My sister, squeeze shape wananunua, we pambana upate salari, na usisahau pesa maua, so ukikosa hata usijali. One love kwa wanangu wa kita, nyie ndo mnanunua CD. Two love kwa wanafiki wa Insta, mmefanya niongeze bidii. Three love kwa Master na Rita, mmenifanya hasira zizidi. Four, njia ngumu nilizopita, mkanipa na jina mkasema niitwe.
Bwana, unyama sana. So kwa yule ambaye unafahamu, unatengeneza ile dhamira kwamba mshikaji ana edit sauti studio, mwanetu upo live hapa kupitia Gangana Info Channel, na hii ni record joint kutoka kwa Harmonize TZ, na ni moja kati ya ngoma ambayo ilimleta mjini. Jeshi alitengeneza akaiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu ni kama vile milango kupitia wale watu ambao walianza kumfollow kupitia mitandao ya kijamii ikaanza kufunguka hapa. Sasa mi leo sitaki kuongea sana kwa sababu kuna ngoma nyingi sana ambazo jamaa atapita nazo live kabisa ili atuaminishe sisi ambao tunafuatilia kupitia mitandao ya kijamii.
Mwanamke na Nusu ya Harmonize, ngoma ambayo amemsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na ni moja kati ya rais ambaye anathamini kwa ukubwa zaidi vipaji vya wanamuziki. That's why kupitia uzinduzi wa albamu ya msanii Harmonize Mlimani City, Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kutokea. Twenzetu na Mwanamke na Nusu hapa.
Mwanamke ni mtu na nusu. Kukatishwa tamaa usiruhusu. Yeah. Mwanamke ni mtu na nusu. Kurudishwa nyuma usiruhusu. Na kama mwanaume ndo kichwa cha famili, basi mwanamke ndo shingo na kiwiliwili. Amani ya mume aliye bora inatengenezwa na mke anapoianza siku. Hata furaha ya mume aliye bora inakamilishwa na mke ifikapo usiku. Si ujinga kukubali matokeo, oh, oh. Na sio swala la kupinga, wanatuzidi upeo, oh, oh. Ingekuwa hiari yangu mimi ningewapa kila cheo, oh, oh. Muadilifu kama mama yangu sijamwona mpaka leo. Samia Suluhu ni mtu na nusu.
Bana, naendelea kuenjoy sana. Moja kati ya creativity kutoka kitaa ndichi kabisa mtaani, kipaji halisi kutoka kwa Mizzyboy, Mwanamke na Nusu ya Harmonize. Utaandika maoni yako hapo kupitia uwanja wa comment kama jamaa amepita fresh ama jamaa amezingua na amezingua vipi. Utatuandikia hapo mwanangu, mimi nitakuja kusoma kwa yale ambayo umetuandikia. Sasa kuna wale wenzetu ambao wanateswa na mapenzi, yani mahaba. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na hii tasnia, na ni moja kati ya tasnia ambayo haizoeleki. Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na muonekano mzuri, unawezekana ni mtu wa fashion any days any time kubadilika, lakini mtoto wa kike akaja akakupiga kibuti na ukateswa na mapenzi. Na ndio kitu ambacho kimepelekea msanii Alikiba kuweza kuandaa ngoma ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Mahaba. Design kama Alikiba amepigwa tukio na kuamua kuingia studio kutuburudisha kupitia upande wa Mahaba. Mizzyboy huyu hapa anakwenda kupita na cover kupitia goma hili hapa. Siku hizi hakuna mahaba.
Siku hizi hakuna mahaba. Yeah. Mahaba. Mapenzi ya mkataba yamekwisha mpaka kufa. Ni nemo ukiona hema, mapenzi yanachosha yanafuja raha. Nafsi yangu inasema bora nimpende tu alonizaa. Uchungu wa kulia daily, mapenzi yalinifanya nisile. Sina kumbukumbu ile kwamba ulinichosha, no. Uchungu wa kulia daily, mapenzi yalinifanya nisile. Sina kumbukumbu ile kwamba ulinichosha, oh. Mwenzako mimi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, yalinichosha, nimefufuka, hey. Nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, yalinitupa, nimefufuka, hey. Sikiza kwanza we dada, hey. We dada, miso mgeni yashanikaba, mapenzi yalinikausha. Natamani kuwa single, ila na upwiro na kabako. Mabinti wenye vifundo, mwenzako hao ndo wanaonitoa roho. Na siri yake jambo lile, kama chakula lazima nile. Miso mgeni wa jambo hilo, ni fundi wa kutosha, oh. Mwenzako mimi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, yalinitupa, nimefufuka, eh.
Yes bana, hatari sana, hatari na nusu bana, vile vipaji asilia tunasema kwamba vinapatikana kitaa. Mizzyboy ana present kutokea mitaa hii hapa. Mahaba kwake Alikiba ndo ngoma ambayo alikuwa akiperform saa hii hapa, na ni live kabisa.
Yani live kabisa, mshikaji anatupa zile flavor ambazo zinapatikana kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Sasa tunamtoa huku, tunampeleka kipindi cha nyuma kidogo, back in the days, na hapa tunakutana na msanii Diamond Platnumz. Wanasema kwamba Diamond wa zamani alikuwepo ni Diamond ambaye anaimba sana, lakini Diamond wa sasa hivi ni kama vile ameshamaliza kuimba, amestiki katika upande wa biashara. Yani sasa hivi ni mfanyabiashara. Sasa hapa nakurejesha na lile ngoma ambalo Mnyamwezi ni kama vile alikuwepo anakwenda kutafuta life town. Sasa anamuaga mpenzi wake, namzungumzia Hawa Nitarejea. Anamwambia naenda kutafuta, alafu nitarudi town, nitakuja mambo yote yatakuwa safi kabisa. Hawa Nitarejea, ngoma inaitwa Nitarejea featuring Diamond Platnumz. Mizzyboy anakwenda kutu bless live kabisa kupitia Gangana Info Channel. Oi, twenzetu mwanangu.
Vipi mizigo meshaweka tayari? Aha. Sijechelewa nkaja achwa na gari. Aha. Sijikaze usilie mupenzi. Mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi. Zile shida na njaa, msimu mzima mavuno hakuna. Huwa nakosa raha pale nkikosa cha kutafuna. Roho yangu inauma, sema nitafanya nini na pesa sina. Nakuonea na huruma, bora niende mjini kusaka tuma. Kama watoto akinililia, wambie kesho nitarejea. Wadanganye na vibagia, wambie pipi nitawaletea. Kama watoto akinililia, wambie kesho nitarejea. We usichoke kuvumilia na kila siku kuniombea. Nakupenda kama ukifika salama, utukumbuke na sisi. Usisahau kama mkeo na wana umemuacha na dhiki. Hilo usijali la naomba chunga sana, ogopa na marafiki. Wakikuragai hata kwa mbegu za mtama, wambie sidanganyiki. Nakupenda kama ukifika salama, utukumbuke na sisi. Usisahau kama mkeo na wana umemuacha na dhiki. Hilo usijali la naomba chunga sana, ogopa na marafiki. Wakikuragai hata kwa mbegu za mtama, wambie sidanganyiki.
E bana, hatari sana. Hawa Nitarejea featuring Diamond Platnumz. Nitarejea ndo ngoma ambayo Mizzyboy amekwenda kuiperform live kabisa back in the days bana, Diamond fulani hivi ambaye alikuwa akiimba sana kipindi cha nyuma. Sasa utatuandikia maoni yako hapa kupitia uwanja wa comment kama jamaa amepita vizuri kabisa, kwa sababu kuna uhawa fulani hivi ambao ametuonesha hapa, kwa sababu amepita kupitia hii ngoma na kile kipande ambacho Hawa Nitarejea aliperform kupitia kibao hichi hapa na Diamond Platnumz. Sasa kama nilivyokujuza bwana, mshikaji ana uwezo mkubwa na ana uwezo wa kupita na cover ya msanii yoyote yule ambaye utamsogezea hapa. Yaani Mnyamwenga ana perform vizuri kabisa bila hata chenga. Lakini ukiachilia mbali kuperform, pia ana ujuzi ama ana uwezo wa kukariri mashairi ambayo yanapatikana kupitia vibao vya wasanii mbalimbali. Huu ni moja pia ujuzi ambao Mnyamwenga yupo nao hapa. Sasa hapa tunakwenda kumaliza kupitia Gangana Info Channel, na hapa simchagulii nyimbo, atajichagulia mwenyewe ni ngoma gani ambayo anakwenda kuiperform saa hii hapa kupitia Gangana Info Channel. Oi, Mizzyboy, wanao wale pale wanakutazama, so mimi nakuachia kipaza hichi hapa, alafu tuna kill show.
Ana kasura ka upole, miaka nenda rudi azeeki. Tena ni mtu wa jimjim, shepu ndo linanipa wazimzim, na tatu ni mchole.
Ila ndo hivyo tena pendeki. Ama kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine hata kuniona ni adimu. Hivi tuseme anangekeo ama nyota yake kali ananizidi, ama mujini nimechelewa, ona wengine wanamponda wanamwita bibi. Nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwaga ni rafiki na wema. She's so beautiful, hata wanione mshamba tu, tutawezi kulipigia honi, umri nao ni namba tu, kinachoniuma najifanya haoni. Kama unamjua taje, nani anamjua? Taje kama unamjua taje. Unalewa nini wakati mwenzako ameshakuacha? Yani hakutaki tena. Unampigia nini akiona namba yako tu anakataa? Huyo sio wako tena. Hata usiwaze kujipiga risasi, usijinyonge, usijigasi, kwenye moyo wake huna nafasi. Ize. Hata usiwaze kulipiza visasi, kwa vijembe vingi uko status, kwenye moyo wake huna nafasi. Ize. Usilazimishe, utazeeka vibaya, asikulazimishe. No, no, no. Unaenda mishe mishe, ndani analeta malaya, asikubabaishe. Amekuacha we, umeachwa, kubali, kubali, utampata wako, mtapendana kwa dhati. Amekuacha we, umeachwa, kubali, kubali, mapenzi yanauma. Unampenda kampenda mwingine, huyo mwingine naye ana mwingine, mwingine naye kapendwa na mwingine. Moyo sukuma damu so mashine, yanakumiza na pengine hauna budi kumpenda mwingine. Mapenzi joto joto usipime, moyo sukuma damu so mashine. Twende kwa D Voice. Huyo lompata usimwache, maana nakupa nilivyovikosa mimi. Mungu abariki fungate, muwe wa halali awaepushe kuzini. Wala mwambia sikuchape, kumbona sikukuchapa mimi. Huo ujeuri uwache, mpe sifa mama utunze yako ndimi. Siwezi sema nimesusa, takuwa muongo. Kama ikitokea fursa, mi bado niko single. Amu mwenzako kimeja kichupa pa kumwaga songo mbingo. Nisame kama mstari na uvuka, maji yamenifika ko shingo. Maana nimemisi, nimemisi kukuona kwangu ya raiti. Nami Mungu angenipa fungu la, labda usingechiti. Kama muhuni ningekuwa na vyangu. Aili penzi la ukweli baby nipe tu, na ukinikuta nimelala unakuja juu. Tena kwa jinsi liko hoti linawaka huu, na ukinikumbatia moyo unadunda tu, unadunda pu pu pu, oh, moyo unadunda pu.